Uimara wa akili ndio uimara wa maisha. Akili isipokuwa imara, maisha hayawezi kuwa stable. Kwa sababu stabilization, manake uimara wa maisha unaamliwa na uimara wa akili. Tuko pamoja? Kwa hiyo ninapokusisitiza chochote juu ya akili, nasisitiza habari ya maisha yako. Lakini kwa sababu maisha ni matokeo na akili ndiyo inayozaa maisha, hatutaki kujadili matokeo, japokuwa nia yetu ni matokeo. Tusijadili matokeo, tujadili kinachozaa matokeo. Kwa sababu hali yoyote ya matokeo inaamuliwa na hali ya kinachozaa matokeo. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hiyo katika darasa hili mada kubwa sio kujadili maisha mazuri, sio kujadili maisha bora. Japo maisha bora, maisha mazuri ndiyo nia tunatamani tuwe nayo. Amen. Maisha ya ushindi. Lakini maisha ya ushindi ni matokeo ya kitu fulani nyuma. Tuko pamoja? Ni kama vile unaposoma elimu ya uchumi, utajiri ni matokeo. Wealth, it said that ni matokeo ya kitu nyuma. Sasa ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata utajiri, usifocus kwenye utajiri. Usikaze macho kwenye utajiri. Kaza macho kwenye kitu kinachozaa utajiri. Sio, umeelewa hichi kitu? Kwa sababu wengine hiyo formula hawajui na hawataki kuipa heshima. Kwa hiyo wanakazana na utajiri, na pasipokujua kwamba utajiri hautokei tu kwa miujiza. Kuna kitu kinachozaa utajiri. Wekeza muda kitu kinachozaa utajiri. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposema imarisha akili zako, ninaposema fanya uwekezaji mkubwa wa kuboresha akili zako, ninaposema kuboresha akili, maana yake msisitizo wa pili ni kuimarisha akili. Amen. Kufanya akili zako ziwe stable, akili zako ziwe imara. Bwana asifiwe sana. Msisitizo wa pili, ninaposema fanya bidii kuboresha akili zako. Fanya bidii kuboresha akili zako. Msisitizo wa pili manake ongeza uwezo na nguvu katika akili. Ongeza power na capacity kwenye akili zako. Ongeza uwezo, manake uwezo na nguvu, power katika akili zako. Kuna aina ya matokeo hauwezi ukayatengeneza katika dunia hii kama akili yako haina aina fulani ya uwezo. It is impossible. Ni vigumu sana. Trust me, niamini hichi kitu. Kuna aina ya matokeo kwenye ndoa hauwezi ukayatengeneza kama hauna aina fulani ya uwezo wa akili, hauna aina fulani ya power kwenye akili. It is impossible. Haiwezekaniki. Na sio swala nguvu za giza, ndio format aliyoomba Mungu alikuwa ametudesign, ametuwekea. Ndio mfumo ambao Mungu ameweka wa mwanadamu kati ya akili na matokeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna aina ya mabadiliko ndani ya kanisa hili, ndani ya kanisa la Anglikana, ndani ya kanisa la KKT, ndani ya kanisa la TAG, ndani ya kanisa la Mennonite, ndani ya kanisa ya ST, ndani ya kanisa lolote lile ambalo ni kanisa, kuna aina ya mabadiliko hayawezi yakatokea kama wale viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia hilo kundi hawana, akili zao hazina aina fulani ya uwezo na aina fulani ya power. Forget hayo matokeo. Sahau hicho kitu. Haiwezekaniki. Mimi Lugano unayeniona hapa, kuna aina ya kiwango cha huduma hii ya ualimu siwezi kufikia kama kuna aina fulani ya uwezo katika akili yangu sijaufikia. Siwezi. Kwa sababu matokeo makubwa ni matokeo ya ukubwa wa akili. Nitaeleza vitu vingi sana ninapoeleza sifa za akili. Ndio utaeleza kitu maana yake. Kwa sababu kwa masikitiko makubwa, moja eneo ambalo kanisa limesahau sana kufuatilia na kulipa mkazo mkubwa ni eneo la akili.
Kanisa linaamini kila kitu ili ufanikiwe kinaenda kwa power, kila kitu kuombewa katika jina la Yesu, nashusha moto, napangua, nabadilisha. Kuna vitu vingine havihitaji maombi, vinahitaji matumizi ya akili ambazo Mungu amekupa. Tena si tu bora akili, akili bora, akili bora. Kuna aina ya kiwango cha fedha hauwezi kuwa nacho kama kuna aina fulani ya akili, uwezo fulani kwenye akili hauna, hauwezi kuwa nao. Na uzuri ninachofundisha tunakiishi wote hapo, si ndio? Kwa hiyo kafanya mazoezi, wewe kataa kusoma, kataa kujifunza. Kwa sababu mbele nitakufundisha pia namna ya kuboresha akili. Amen. Namna ya kufanya akili zako ziwe bora. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla ya sijakimbilia huko, uelewe picha ya awali. Bwana asifiwe sana. Kwa msisitizo wa tatu, ninaposema fanya uwekezaji mkubwa katika kujiboresha kiakili katika nyakati ulizonazo, moja ya emphasis, msisitizo mkubwa ambao serikali ya mbinguni inahimiza sana. Nimesema mbele nitakupa ushahidi wa kimaandiko ambao Biblia inahimiza kwa bidii sana kwamba watakatifu wake wajifunze kuwekeza katika akili, kukua kwenye akili, kuboresha akili zao, kwa sababu kuna muunganiko mkubwa sana ya hali ya akili yako na swala kusurvive kwenye nyakati hizi. Narudia tena, kuna mahusiano makubwa sana ya hali ya akili ulizonazo wewe ambao unamwamini Mungu na hali ya kusurvive na kuishi na kuwa salama katika nyakati hizi. Mwamini yoyote asiyetoa kipaumbele kuboresha akili zake kwa misingi ya Mungu, hakuna namna yoyote anaweza kaishi maisha ya imani akadumu katika dunia, ataacha tu imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Msisitizo wa nne, naposema kuboresha akili manake, msisitizo wa nne manake zifanye akili zako zisipwae, manake ziwe competent. Jiboreshe akili zako, fanya uwekezaji mkubwa wa kuboresha akili zako, fanya bidii kuboresha akili zako. Msisitizo wa pili manake, wa nne manake zifanye akili zako zifiti kila mazingira, zisipwae. Tuko pamoja? Ziwe competent, manake ziwe na uwezo wa ushindani na kushinda mazingira yote yanayoinuka kinyume na maisha yako. Akili zako ziwe na uwezo wa kushinda, hazitakiwi kupwaya. Ikija kwenye eneo la ndoa, akili zako hazitakiwi kupwaya. Haitakiwi katika akili zako useme sijui nini cha kufanya, haiwezekaniki. Ikitokea kwenye biashara, hautakiwi akili yako iseme sielewi, kwa sababu the more unavyojiboresha kwenye akili, kitu kimojawapo kinachoanza kupotea ndani yako ni ile neno la siwezi, haiwezekaniki, hili jambo ni gumu. Hicho kitu kinafutia kwenye ufahamu wake. Lakini hauwezi ukafikia level hiyo ya kutatua na kukabili vitu ambao viko mbele yako, ambao vina nia mbaya na imani yako, vina nia mbaya na uchumi wako, vina nia mbaya na afya yako, zina nia mbaya na ndoa yako, na afya yako, na uzao wako, na miradi yako. Hauwezi ukavikabili, ukaviapproach vizuri, si ndio? Na ukatoka na majibu bora kwa namna ambavyo unatangaza ushindi, wao wanatangaza kufeli. Kama akili yako haijakuwa katika hali ya ubora, it is impossible, haiwezekaniki, haiwezekaniki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo fanya akili zako ziwe competent. Haleluya. Msisitizo wa mwisho, msisitizo wa mwisho wa tano. Naposema jiboreshe akili zako, maana yake nini? Msisitizo wa tano, maana yake zitengenezee mazingira yatakayozifanya akili zako ziwe na ufanisi mkubwa. Ndio emphasis yake nyingine hiyo. Kwa naposema boresha akili zako, maana yake create environment friendly, mazingira rafiki, mazingira yatakayozifanya hizo akili zako ziwe na ufanisi mkubwa, ziwe na matokeo makubwa.
Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Ninaposema fanya uwekezaji mkubwa wa kujiboresha kiakili, boresha akili zako, boresha ufahamu wako, boresha fikra zako. Unajua maana yake ni emphasis kubwa, msisitizo mkubwa. Maana yake zitengenezee mazingira rafiki, mazingira mazuri ambayo yatafanya hizo akili zifanye kazi pasipo kujibana, zifanye kazi kwa ubora pasipo kuzuiliwa, pasipo kupungukiwa na kitendea kazi chochote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Okay, labda niongee tabia. Andika tabia ya akili. Tabia ya akili. Tabia ya akili. Moja, akili inaweza kukuzwa. Akili inaweza kukuzwa. Akili inaweza kukuzwa. Au kwa lugha nyingine, una uwezo wa kuikuza akili yako na ikaongezeka. Akili inakuzwa. Akili inakuzwa. Akili inakuzwa. Maana yake unaweza ukaifanya akili grow. Unaweza. Na hiyo training zipo kabisa, una namna ya kutrain akili ili iweze kukua. Kama watu wanaweza katrain wakafundisha mpaka mbwa wakapata ufahamu wa kurespondi kwa wanadamu. Watu wanaweza kakuza wakafundisha mpaka panya. Nimesikia chuo cha SUA hiyo kitu ipo. Yaani panya kama panya akafundishwa kwenye akili zake, akawa na uwezo wa kucommunicate, kuwasiliana na mwanadamu. Kama mwanadamu anaweza kumtrain panya na manake lengo la kumtrain, kumfundisha, manake atoke kwenye level ya upanya aingie katika level ya ubinadamu na alete mchango kwa mwanadamu. Je, mwanadamu? Nakuuliza wewe sasa, ni mwanadamu ni zaidi? Kama wanaweza kwa train mpaka nyani, mpaka sokwe mtu wanawatrain, wanatrain mpaka farasi. Nimeona mahali pengine mpaka nyoka wanatrainiwa, mpaka ndege wanatrainiwa, tai anaweza katrainiwa akafundishwa na akawajibika uwajibu fulani ambao unamletea manufaa mwanadamu. Je, si zaidi kukaa na mwanadamu kumtrain? Mgeukie mwenzako muulize, je, wewe si zaidi? Naongea hapa ili ujue, kwa sababu tumefika mahali mpaka wanyama wakitrainiwa wanakuwa bora zaidi ya mwanadamu. That's very wonderful. Hii ni ajabu sana. Lakini nipo hapa kueleza kwamba una uwezo, kama ndani yako utaruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, utashangaa sana hichi kitu. Dunia hii ni ya kwetu. Kuna vitu vingi tunatakiwa vitulete mapinduzi duniani, lakini hatuwezi kuleta mapinduzi chanya kama akili zetu ziko vile vile, hazikubali kukuzwa, zimerizika vile vile. Kwa sababu kikwazo namba moja cha akili zetu kudumaa na kuharibika ni mifumo ya tamaduni na mila. Imeua sana, imetuua sana. Hatuwezi kufikiri nje ya boksi. Mifumo ya tamaduni. Sitaki kutaja vitu vingine kwa sababu ya mambo ya afya ya madhabahu, lakini uelewe ya kwamba tunahitaji kubadilika. Ngeukia mwenzako mwambie tunahitaji kubadilika. Lakini tabia ya pili ya akili, akili inaweza kuboreshwa. Una uwezo wa kuiboresha akili. Una uwezo wa kuiboresha akili. You can modify your mind. Akili inaboreshwa. Kuboresha manake ni kufanya kitu kiwe kizuri zaidi. Amen. Kuboresha manake ni kukiongezea kitu uwezo au kukifanya kitu kiwe kilivyotakiwa kiwe.
Tuko pamoja? Kuboresha maana yake ni kufanya kitu kiwe kilivyotakiwa kiwe na kisipoteze sababu ya kuwa kilivyotakiwa kiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo wanadamu wengi wamepoteza umaana wa wao kuwepo duniani. Kuna aina ya ufanisi hawana. Kuna aina ya matokeo kwenye uchumi, matokeo kwenye imani, matokeo kwenye ndoa, matokeo kwenye uzao, matokeo kwenye afya, matokeo kwenye miradi, matokeo kwenye kila kitu. Kuna aina ya matokeo hayapo. Sio ndivyo walivyokuwa wamepangiwa na Mungu wawe hivyo, ila kwa sababu akili zao hazijaboreshwa. Kwa sababu the more unavoboresha akili zako, ndivyo maisha yako pia yanabadilika katika ubora. Hauwezi ukapata maisha bora kwa kusema tunataka maisha bora, kwa sababu maisha bora hayatokei kwa kutaka tu kwamba nataka maisha bora, nikifumba nikifumbua yatokee. Maisha bora ni matokeo ya kitu fulani, kazi fulani nyuma, ambayo inaitwa akili. Tabia ya tatu, akili inaweza kupanuliwa. Akili inaweza kupanuliwa. Una uwezo wa kupanua akili. Akili inaweza kupanuliwa. Akili inaweza wa kupanuliwa. Akili inaweza kupanuliwa. Maana yake una uwezo wa kupanua akili zako. Na kupanua maana yake nini? Kati ya matokeo ambayo utayapata baada ya akili kupanuliwa, unakuwa na uwezo wa kuona vitu kwa mapana makubwa sana. Unaona vitu kwa kina kikubwa sana, katika dimension ambazo wengine hawezi kuona. Na ukienda kiduniani, kwenye kampuni yoyote, taasisi yoyote, watu wanakupa nafasi, wanakupandisha cheo kwa uwezo wa akili zako katika kuona vitu katika mapana ambayo wengine hawajaona. Yani automatic inakupush kwenye nafasi, na automatic the moment ukisimama ukianza kuongea vitu katika mawanda makubwa, katika mapana, katika lens kubwa, wale wanaokusikiliza wanaanza kujiona automatic wanapwaya kwako, alafu automatic wanakuona wewe ni bora kuliko wao, kwa sababu zile akili zitaadimiti, zitasujudu mbele ya akili zako kwamba huyu aliyekaa mbele yetu akili yake sio ya mchezo, sio akili za kawaida. Lakini huyu mtu akili zake hatuwezi kuziacha hivi hivi tukazipa nafasi, lazima tumpe nafasi ya juu ili na kumwongezea mshahara ili asipotee. Ndipo unapoona watu makampuni wanapoanza kuona ule mchango wako kwenye kampuni moja, unaona kampuni nyingine wanaanza kufuata private, bwana, naomba tupate mahali chai pamoja tule chai. Kampuni nyingine anakufuata baada hapo anakuongea, bana, mimi ni CEO, mimi ni mkurugenzi wa kampuni fulani, tumeona mchango wako, tumeona kwenye biography yako, tumefuatilia historia, rekodi za kampuni yako na namna unavyotoa mchango, tunatamani ufanye kazi pamoja na sisi. Unaouliza kivipi? Naambia ikiwezekanika uame, ukishindwa kabisa basi ugawe muda. Na anakuambia tunajua mshahara unaolipwa milioni 5, sisi tutakupa milioni 10. Okay, ukitaka kabisa hata milioni 20 tutakupa. Tunaona mchango wako. Unaona watu wanakugombania. Swala sio una sura nzuri, swala una sura mpana, swala sio una pua kubwa, swala una miguu mifupi, swala sio rangi yako, swala sio umeokoka au hujaokoka, swala ni hapa hapa. Mimi naambiaga watu, na hii itakusaidia sana. Walokole wapendwa, badilisheni mfumo wa kujiombea ili upate nafasi. Badilisheni watumishi mfumo wa kuombea watu ili wapate nafasi kwa kuwapiga tu upofu wale wanaohusika kuwapandisha cheo katika jina la Yesu. Mwaka huu ninakamata nafsi zao, ninapiga upofu wawapandishe cheo. It's okay, tunaweza tukaomba hivyo, lakini hiyo ni level ya kindergarten ya kumpandisha mtu cheo. Tunatakiwa tumuombee mtu vitu ambavyo vinampa heshima, hata wao kwa macho ya nyama wanafungua wanasema, huyu amepita, huyu ni mtu bora, huyu hayupo mwingine zaidi ya huyu, huyu hakuna namna yote tunaweza kumwacha, huyu lazima tumuongezee mshahara, huyu lazima awe kwenye top 10 ya wale viongozi katika taifa hili, katika bara. Kwani kwa sababu kuna kitu amekiona. Waone ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutupa akili bora zaidi ya kwao.
Waone kwamba kwa Mungu ni kiwanda kinachotengeneza watu bora kwenye akili. Waone, wajue ya kwamba Mungu kanisani ni mahali ambapo ni chuo bora kinachozalisha watu bora katika mfumo wa kuwaza na kuona vitu kwa upana. Sio tu swala kusema napiga upofu na napiga upofu. Roho Mtakatifu. Geukie mwenzako muulize, hivi umeelewa anachosema mtumishi wa Bwana? Alafu muulize, hivi umepataje kazi? Anakuambiaje? Nilishusha fire ya kutosha. Tutafika tu, hamna jinsi. Lakini jaribu kufikiri pamoja. Akili una uwezo wa kupanua. Kwenye kupanua ndipo unaosikia watu wanasema great thinkers, watu wana uwezo wa kufikiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 4, akili inaweza kuongezewa uwezo. Hivyo hivyo andika. Akili ina uwezo wa kuongezewa uwezo. Ile ya kwanza ya kukuzwa ni zaidi, ni tofauti na hii ya nne. Ile ya kwanza iko general, kukuzwa, lakini hii ina uwezo wa kuongezea uwezo. Una uwezo wa kuongezea uwezo. Kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa RAM, si ndio? Unaweza kuongezea uwezo wa RAM, storage yake, kuongezea GB ngapi? 5, 6, 8. Kila kitu kina uwezo wa kuongezea. Sasa akili una uwezo wa kuiongezea uwezo, na ukaanza kuthink, kufikiri katika level ambayo watu wanakushangaa. Utaanza kufanya mambo ya ajabu kwenye ndoa yaliyochanya, utashangaa. Mwanaume ambaye ameshindikanika, kuna aina ya uwezo wa akili ukiwa nayo anatulia chini. Shida wanawake wengi hamna hiyo aina ya akili. Hakuna mwanaume anaweza akatoka nje ya ndoa chini ya mwanamke mwenye uwezo mkubwa wa akili. Hayupo. Hayupo. Geukie mwanamke mahali popote, mwambie shida yako ni kilaza kichwani, shida. Maneno mengi hamna kitu kichwani. Maneno mengi sana. Wengine anasukumwa na mifumo ya kabila, mazingira, ndio mtaa unaokaa, ndio kijiweni, kwa maneno mengi lakini hamna ufahamu. Mwanamke mwenye akili, mwenye uwezo mkubwa wa akili, hauwezi kumkuta anazira zira. Anaziria wapi? Kwa sababu ufahamu alionao unamzuia kuzira, kwa sababu kuzira sio solution, sio majibu, ni kujiongezea tatizo. Lakini ni kutoa nafasi ya ile tatizo kujiestablish, kujijenga zaidi ndani ya yule mtu. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwanamke popote mwanamke alipo, mwambie ninakuombea katika jina la Yesu. Akili yako ipate akili. Akili yako ipokee uwezo. Yaani hapa mpaka Jumapili tutakuwa tumefika mahali pazuri sana kwenye akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. 4, 5. Akili ina uwezo wa kudhorofika. Akili inaweza kudhorofika. Biblia inaeleza vitu vingi sana, kwa sababu ushahidi wa kimaandiko huko mbele nitatoa ushahidi mwingi wa kimaandiko. Akili ina uwezo wa kudhorofika. Manake akili inaweza kudhorofika. Amen. Inaweza kudhorofika. Na akili ikidhorofika, maisha yanadhorofika. Kwa sababu maisha kwa nje ni matokeo ya hali ya akili. Maisha kwa nje ni mwitikio wa kilichomo ndani. Ni respond, ni mwitikio wa hali ya akili. Akili ikiumwa, maisha yanaumwa. Amen. Na ndio maana hii tabia ya sita ni ya muhimu. Akili inaweza ikaumwa. Kwa hiyo akili ikiumwa, maisha yanaumwa, uchumi unaumwa, ndoa zinaumwa, kila kitu. Akili ikidhorofika, maisha yanadhorofika. Akili ikidhorofika, matokeo yanakuwa dhorofu, yanadhorofika. Tuko pamoja?
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akili ikiumwa, matokeo yote yanakuwa na ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukafanya vitu katika dunia hii, ukutana na watu ambao labda wana uwezo mkubwa wa kutazama vitu. Anaweza kutazama anasema huyu mtu anaumwa, huyu ana shida ya akili. Umefanya, umejitahidi, hapana. Au umevaa nguo tu, anakutazama sasa, huyu mtu kichwani kuna shida. Huu sio uvaaji wa nguo. Nataka uamini, mgeukie weka naye. Alafu mwangalie nguo anayovaa. Kwa sababu unajua sasa sio kawaida ya uvaaji wa nguo kama anavyovaaga. Ukiona mwanamke yeyote anaacha sehemu ya maungo yanayotakiwa yafunikwe, yanaacha wazi, ni shida ya akili. Spiritual na kiakili ni shida kabisa ulimwengu wa roho. Unaweza ukajipa moyo kwa misingi ya tamaduni kwamba free will, ishi unavyotaka, lakini hiyo ishi unayotaka yako imezalishwa na matatizo ya akili. Matatizo ya akili. Kutojali kutunza mwili wako kwamba don't care, taoga kesho kutwa, ni shida ya akili. Unaondoka hata ujiangalie kwenye kioo. Kujiangalia kwenye kioo sio dhambi, hata kama unaongozwa na Roho Mtakatifu. Lazima ujikague, ujiangalie ili watu wasio na mashaka na akili zako, kwa sababu kama una akili bora itakukumbusha ya kwamba tukiwa chumbani huko wote hamna shida, lakini ukitoka nje watu wanakutazama wasije kaanza kutudharau na sisi huko ndani. Naomba vaa vizuri, nawa usoni vizuri, umetoka kulala michirizi ya mate hii, hebu safisha. Toa matongotongo, safisha meno yako. Unajua kabisa una shida kutoa harufu. Safisha. Tuko pamoja? Safisha. Vaa vizuri, vaa nguo. Hata kama unazo chache, inyoshe hiyo nguo, usivae tu vurugu vurugu. Safisha kiatu, usivae vumbi, umekecha jana na vumbi, unavaa hivyo hivyo na vumbi. Pukuta kiatu. Ili wasije katuona watu kwamba tumepungukiwa uwezo ndani yetu. Kuna vitu vingi tunafanya, tunadhalilisha akili zetu, tunadhalilisha uumbaji wetu. Mgeukie mwenzako, mkazie macho, mwangalie. Ona tu, yani kutokuwa na ujasiri pia kumkazia mwenzako ni shida ya akili. Aya, naomba urudi nitazame mimi. Kwa nini unapoteza ujasiri kumwangalia mwenzako? Nilikuwa naambia mtu mmoja, njia mojawapo ya kujipima kama huna roho ya jini mahaba au roho ya Yezebeli ni uwezo wa kumkazia macho mwanamke hata kama sio mke wako, au mwanaume hata kama sio mume wako, kumkazia macho kwa muda mrefu na pasipo kuwaka tamaa au kuwaza mawazo ya mapenzi. Kuna njia nyingi za kujikagua tu. Kafanya ile zoezi. Kwa nini unapomtazama badala ya kuona uumbaji wa Mungu kwanza na kumshangilia Mungu kwanza, kwa nini unaona kuwaka tamaa? Something wrong somewhere. Kuna shida tu mahali kwenye akili. Mgeukie mwenzako muulize, umeelewa alichosema mwalimu? Saba, akili ina uwezo wa kupungua. Akili inaweza ikapungua. Akili inaweza ikapungua. Akili inaweza ikapungua. Maana yake inaweza ikaongezeka ikapungua. Biblia inaeleza wazi kabisa habari ya watu kupungukiwa kwa akili. Watu kupungukiwa kwa akili. Kwa akili inaweza ikapungua. Vyote hivyo vitafanyika ndani ya semina hii. Kuna swala la kuongeza akili. Akili inaweza ikapungua, na kuna vitu huwa vinapunguza akili. Na kuna vitu huwa vinaongeza akili. Kuna vitu ambavyo vinadhorofisha akili. Umezaliwa akili zako kimfumo uko vizuri sana, lakini kuna vitu kianza kuvitazama, kuviangalia, kuviishi, vinaanza kupunguza, kudhorofisha akili zako. Kuna akili zinaanza kuchafuliwa ndani. Bwana asifiwe sana. Ongeza nyingine hiyo, akili inaweza ikachafuka. Ongeza hiyo.
No, haikuwepo ndani. Naona Roho Mtakatifu ameniletea hapa. Akili inaweza ikachafuka. Akili inaweza ikachafuka. Na akili ikichafuka tu tutaangalia maisha yako ya nje. Mimi naambiaga watu, unajua mfumo wa format yetu ya kuamini ni kama tumetofautiana mtu kati ya mtu. Lakini nafikiri pia inatufanya tutofautiana, nafikiri ni uhaba wa maarifa. Kwa mfano, mimi siamini, yani Isa mimi sasa, si ndio? Mimi siamini, na nina hoja zangu za kimaandiko. Mimi siamini kwamba mtu ambaye anapenda uchafu kwa nje alafu ukaniambia ndani ni mtakatifu, haiwezekani. Yaani mtu ambaye kukaa na nguo wiki za ndani, achana zile za nje zinafahamika, si ndio? Za ndani, hasa wa baba, wanawake wanajitahidi wa baba. Unakaa na nguo mpaka wiki moja, wiki ya pili, au unalala kwenye shuka haubadilishi, mwezi ndo unabadilisha shuka, alafu kaniambia ndani mtakatifu. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho moyoni mwake. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo nje. Kuna mahusiano makubwa sana ya hali ya usafi wako wa nje na hali ya usafi wa ndani kabisa, kwa sababu vitu vyote vya nje vinakuwa motivated na vya ndani. Manake vinapata hamasa kutokea nje, lakini kwa kutokea ndani. Hauwezi ukaniambia, ukitaka ujue mpangilio wa akili za mtu na ubora wa mtu, nenda nyumbani kwake, cheki alivyopangilia vitu, ndo nagundua kwamba kichwani akili zake zikoje. Hahitaji kufunga wala kuomba, nimjue mtu huyu medula oblongata yake imekaje. Wengi hapa, mchungaji ukisema tunaomba tuongozane, anasema hamna shida, tuongozane. Ukifika uwanjani anasema mchungaji, subiri kwanza niende ndani. Maana najua ndani alivyoacha, lazima aende kwanza akapange ndo akukaribishe uingie ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo la ngapi? La tisa. Sasa kwa mtiririko wa kusoma, jambo lingine la tisa, akili inaweza ikawa dhaifu. Biblia inaeleza sana habari ya udhaifu wa akili. Akili inaweza ikawa dhaifu. Ya nane ilikuwa ni kwamba akili inaweza ikachafuka, si ndio? Hii ya tisa, hiyo ya nane Bwana ameniongezea hapa hapa mbele, si ndio? Ya tisa, akili inaweza ikawa dhaifu. 9 au 10, akili inaweza kudumaa. Akili inaweza ikadumaa, ikadumaa, yani ikastaki mahali pamoja, haiongezeki, haikui, imedumaa, yani imegoma kuongezeka. Na kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha akili kudumaa. Na utajuaje kama akili imedumaa? Utaona pia maisha yake pia yamedumaa. Hauoni ongezeko lolote, hauone badiliko lolote, yani imedumaa na imedumaa kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Ya mwisho, akili inaweza ikauishwa. Inaweza ikauishwa. Akili inaweza ikauishwa. Ongeza spidi ya kuandika, ongeza spidi ya kuandika, muda unakimbia kweli. Akili inaweza kuhuishwa. Kuhuishwa manake kupewa uhai. Kuishwa manake kurudishwa katika nafasi iliyotakiwa iwe nayo kiufanisi na kiasili na kikusudi. Amen. Kuishwa kitu ambacho kwanza kimepoteza maana, kimepoteza mwelekeo. Amen. Lakini kuishwa japo inahusisha sana na swala upotevu wa uhai. Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema utu wenu wa ndani utauishwa tena. Amen. Tulipokuwa tupo katika dhambi, ule utu ulikufa. Kazi ya wokovu ndani yako mbeba uhai Ndani yake. Lakini kazi ya neno la Mungu tunaposoma ni kuuisha utu wa ndani, kwa sababu neno la Mungu li hai. Kwa linapoingia ndani, kazi yake ni kuhakikisha vitu vyote vilivyowekwa ndani ambavyo ndivyo vinavyoratibisha maisha yetu kwa nje na kutupa maisha yetu kwa nje, kama vimekufa, neno la Mungu linauisha vyote. Na ndio maana hakuna muamini yoyote aliyejaza neno ndani, kwa sababu sifa ya kwanza, neno lina uhai, neno li hai. Neno likiingia ndani, haiwezekaniki vitu vingine vikaendelea kubaki vimekufa ndani wakati neno liko ndani. Haiwezekaniki, haiwezekaniki. Vitu vyote vitahuishwa. Sasa hii ni shule ya neno la Mungu. Kwa nini tusome neno la Mungu? Kwa nini neno la Mungu lina muhimu? Bwana asifiwe sana. Katika hiyo maana yote, noti hii moja ndio inajumuisha mantiki yote. Noti ya kwanza katika hiyo yote hekima na tabia kupa. Noti ya kwanza, hali yoyote inayojitokeza kwenye akili inakutengenezea au inakupa aina fulani ya maisha kwa nje ya roho na mwili. Bwana asifiwe sana. Hali yoyote inayojitokeza kwenye akili zako au inayoumbika kwenye akili zako, hali yoyote inayojitokeza kwenye akili yako, iwe ni udhaifu, iwe ni kudhoofika, amen, iwe ni finyu, au iwe ni pana, au iwe na nguvu, hali yoyote inayotokea ndani, iwe chanya iwe hasi kwenye akili, amen, inakupa au inatengeneza aina hiyo hiyo ya maisha kwa nje. Hiyo point ni ya muhimu sana, kwa sababu ndio summary ya vitu vyote nilivyokueleza. Kwa hiyo labda ni summary tena nikufafanue hapa hiyo note. Kwa hiyo akili yako, nimkumbuka nimesema hali yoyote inayojitokeza, inayojitengeneza, iliyonayo akili yako. Kwa hiyo hali ziko nyingi, ni zile tabia zote nikutajia, si ndio? Kwa hiyo hali ya akili ikiwa chafu ndiyo inayotengeneza maisha kwa nje kuwa machafu. Hali ya ndani ya akili ikiwa superior ndiyo inayotengeneza maisha kuwa super. Hali ya ndani ikiwa na power, hali ya akili ikiwa na nguvu kubwa ndiyo inayotengeneza matokeo kwa nje ya akili kuwa na nguvu. Hali ya akili inapokuwa bora ndiyo inayotengeneza maisha kwa nje kuwa bora, ya rohoni na ya mwilini. Okay, labda niongelee ya rohoni, maana wengine wanaweza kuelewa ya mwili, lakini rohoni ni ngumu. Sikiliza. Yesu mwenyewe, moja ya mission ya kuja duniani, alikuja kushughulikia roho zetu, kushughulikia akili zetu na maisha yetu kwa ujumla. Sasa nisikilize. Biblia inasema, Petro anasema Yesu alikuja duniani kutupa akili kusudi tupate kumjua Mungu. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya kumjua Mungu na swala la hali ya akili zako. The moment unapo ignore, the moment unapoacha akili yako hauipi nafasi nzuri na hauiweki, haina afya, hautaki kuijenga vizuri akili yako, unajitengenezea mazingira magumu sana kumjua Mungu. Kwa sababu kazi ya akili ni kuchakata taarifa. Inachakata taarifa, inachakata zile taarifa ili kukuelewesha hichi kitu maana yake nini. Kwa sababu kazi ya akili inasaidia kutafsiri vitu. Na akili ikiwa na udhaifu inakupa tafsiri katika udhaifu. Akili ikiwa bora inakupa translation, inakupa tafsiri katika hali ya ubora. Akili ikiwa finyu inakupa tafsiri kwenye ufinyu. Hauwezi ukaona katika upana ambao Mungu anataka tuone. Kwa hiyo, kwa sababu akili yako ni finyu, hata mambo ya imani utaona katika ufinyu. Kwa sababu hata maombi, ili uombe vizuri, inadai uwe na afya nzuri ya akili. Nimesema juzi kwenye mitandao, kuna nafikiri wanafuatilia wanaelewa kitu. Nimesema Mungu anapotaka kujibu mahitaji yako, hajibu tu maneno yako, anajibu content kilichomo ndani ya maneno yako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo akili zako jinsi zinavyokuwa ndivyo zinavyokupa maisha yako kwa nje. Hauwezi ukawa nje tofauti na vile ndani ulivyo. Na nisikia nyewe wana wa Mungu, hauwezi ukawa nje tofauti na vile ndani ulivyo. Na ndio maana hii noti ni ya muhimu sana, kwamba hali yoyote inayojitokeza kwenye akili yako ndiyo inayotengeneza hali ya maisha kwa nje. Sasa unaelewa kwa nini umekwama kama ulivyo. Ulivyokwama sio nguvu za giza, ni shida ya akili. Na ndio maana adui akitaka aje kukamata maisha yako, haja shida ya maisha, kwa sababu anajua maisha ni matokeo. Anacheza na akili yako kwa sababu anajua kwenye akili ndiko kiwanda cha maisha yote. Ndio maana kuchezea akili zako ni kuchezea uhai wa maisha yako. Kuchezea akili ni kuchezea hatima ya maisha yako. Na ndio maana hii kitu ni cha muhimu sana. Hii noti ya pili ni muhimu sana kuielewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako yote ya rohoni na mwilini ni mwitikio sawasawa na hali ya akili yako ilivyo. Ni response. Kwa hiyo maisha yako yote, amen, ya rohoni na ya mwilini ni mwitikio, ni mwitikio. It is just response ya hali yako ya akili ya ndani. Na ndio maana hauwezi ukawa na akili kubwa na ukawa na maisha madogo. Hauwezi ukawa na akili ndogo na ukawa na maisha makubwa. It is impossible. Kwa hiyo hali yoyote ya uchumi ulionayo ni matokeo, ni mwitikio wa vile hali ya akili yako ilivyo. Narudia tena, Roho Mtakatifu akija ndani yako hakuendeshi kama roboti. Hakuendeshi kama roboti. Anafanya kazi sambamba na akili zako. Na kama kuna kitu anataka acommunicate nawe, ana communicate, anawasiliana nawe kwenye akili. Na ndo maana anajua akija ndani yako anakuwa attached na akili zako, kwa sababu huko ndiko kulingana na mfumo wa uumbaji wetu ulivyoumbwa na yeye, mwanadamu ni mwanadamu katika hali ya akili yake ilivyo. Hivi tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndo maana tunatakiwa kuwekeza sana kujiombea akili zetu. Lakini mbili, tunatakiwa kuwekeza sana kujiboresha akili zetu. Kujiboresha akili zetu. Kujiboresha akili zetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unasema una maana gani? Sikiliza. Kanisa lazima lijue. Kanisa lazima lijue moja, nafasi ya akili katika maisha ya roho na ya mwilini. Lazima ijue kanisa nafasi ya roho, nafasi ya akili katika maisha, katika roho, katika maisha ya roho na mwilini. Maisha ya roho na mwilini. Kwa lugha nyingine, kanisa halijajua nafasi ya akili kwenye mahusiano swala maisha yake ya roho na mwilini. Maana yake we don't know the relationship. Mahusiano yetu ya hali ya akili zetu na hali ya maisha yetu hatujui. Na kwa sababu hatujui, hata unavyoomba unagundua kwamba hajui. Tunaombea kitu kingine kabisa ili kubadilisha maisha yetu, badala ya kuombea akili ili kubadilisha maisha yetu. Tunaombea vitu vingine kabisa, tuko anti-clockwise. Kwa sababu hatujajua position ya akili, hatujajua nafasi ya akili katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Nimesema hapa asilimia kubwa zaidi ya 90 kibinadamu, zaidi ya asilimia 95, vitu vingi vya kiroho ili tuvielewe vinahitaji hali nzuri ya akili. Narudia tena, Vitu vingi vya kiroho, spiritual things, vinahitaji ili tuvielewe, ili tu respond positively, ili tuweze kushirikiana navyo pamoja, vinadai aina fulani ya akili tuwe nazo ndani yetu. Aina fulani ya akili tuwe nazo ndani yetu. Na ndio maana wote tumeokoka, labda niongee lugha hii, hii research ambayo imefanywa, wote tumeokoka na wote mbinguni tunaenda. Lakini katikati ya waliookoka wote tunakubaliana kwamba namna wote tumeokoka, lakini namna kutengeneza matokeo ya wokovu wetu haitegemei nafasi ya kuokoka, inategemea hali ya akili. Narudia tena, all we are born again, wote tumeokoka, lakini kwenye matokeo, hata kwa watumishi, kinachotofautisha mtumishi na mtumishi sio mafuta hapa, kwenye application ya kile alichopewa. Hapa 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 ndo panahitaji maingilio makubwa ya Mungu. Hapa hapa hapa. Na kitu ambacho najaribu kiaddress kwako ni kwamba moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana cha kufundishwa, kanisa wafundishwe, ni kujua nafasi ya akili kwenye imani yetu, nafasi ya akili kwenye maisha yetu ya kawaida. Manake nafasi ya akili kwenye uchumi, nafasi ya akili kwenye ndoa, nafasi ya akili kwenye uongozi, mambo ya leadership, nafasi ya akili kwenye kilimo, nafasi ya akili kwenye biashara na miradi mbalimbali. Akili ina nafasi ipi? Na mimi nimekuja kueleza kwamba kuna mahusiano makubwa mno zaidi ya 98% ya maisha yako ya kiroho, hali ya maisha yako ya kiroho na hali ya akili yako. Na ndio maana fuatilia, shetani anajua hichi kitu. Watu wote ambao wamesoma sana, ambao ni intelligence, wana IQ kubwa, ile intellectual quotient, ile IQ kubwa, great thinkers, halafu wakaokoka, halafu wakatumia wokovu wao pamoja na akili zao. Watu hawa ni tishio kwenye kambi ya giza kuliko mtu aliyeokoka lakini hatumii akili. Fuatilia. Fuatilia. Mimi nimefanya research hata kwenye madayosisi ya makanisa, dhehebu zote zile. Fuatilia. Watumishi wowote, whether awe ni mchungaji, whether ni mwinjilisti, whether ni makatibu, whether ni as long ni wajumbe wako mundani. Fuatilia watumishi wowote wenye uwezo mkubwa wa kuthink juu ya diocese yao, watu wenye mawazo mola ndio wanaopigwa vita usiku na mchana kuliko wale ambao ni wanafikiri chini ya kiwango. Alafu akisimama kwenye ile synod akianza kueleza nini anaona juu ya diocese, kila mtu anamtupia mawe na wanapinga asubuhi mpaka jioni. Na wanapinga sio nguvu za giza, wanapinga kwa msingi wa urefu wa kuona kwao. Ndicho ambacho wanaona. Wanaona ukuta, hawawezi kuona nyuma ya ukuta. It's very dangerous. Na pasipo kujua ya kwamba kuna watu Mungu anawaletea kwenye diocese, anawaletea kama mkombozi, anawaletea kama sehemu ya msaada ya kuwavusha ili mvuke mahali hapo. Inadai watu wengine waliotangulia kwenye diocese wawe na lensi kubwa kwamba huyu mtu Mungu ametuletea kwa ajili ya kutuvusha, tumsikilize yeye. They are very few. Na ukitaka kukomesha na kupeleka vijijini kabisa ili ukafie huko huko. Muda wa kuhamisha wachungaji, kwa hiyo utaenda kule ndani kabisa msingisi kule ili ufie huko huko. Lakini mimi ninachojua, mbeba maono hafi. Ninachojua, mbeba maono hafi. Nilikuwa naongea na wachungaji mahali fulani, nikawatia moyo kwamba yani hakuna kipindi kizuri cha kuonesha ulichonacho ndani yako kama kupelekwa mahali ambapo wengine wote wanapachukia. Kwa sababu huwezi kuwa bora na watu wakaona ubora wako kwa kuletwa mahali ambapo tayari watu walishavuna, walishakupandia vitu. Wakupeleke mahali ambapo sadaka kwa wiki unapata shilingi 20,000, shilingi 30,000, shilingi 10,000 ndo sadaka. Unatakiwa sasa uoneshe ubora wako ya kwamba hiki ndicho nilichoitiwa kubadilisha hayo matokeo. Isikupe shida kwamba sasa nikienda mbali watu wakunitunza. Sikiliza, swala jana nimeongea, swala sio uko wapi, watakufuata wapi. Sio swala kwamba uko mjini watakuleta fungu la 10. Na nikusikilize, hata kama utapelekwa vijijini, watu as long as taa inawaka mbali, inaamulikia watu, wanakuja huko huko. Mimi nimeona kuna wachungaji wanahamishwa mjini wanapeleka vijijini, lakini wanatoka mjini wanapeleka vijijini kumpelekea mafungu ya 10 na kumpelekea sadaka nyingi. Swala sio unapelekwa wapi, swala unakoenda huko na nani. Haleluya. Haleluya. Na ukiona wanang'ang'ana mjini, maana yake hawa hapa kichwani wavivu, wanataka kutembelea neema ya wengine. Yesu anasema kukaa kwenye taabu za watu wengine. Isikupe shida. Kama kuna mtumishi huko ananitazama kwa njia ya mtandao, hautaki kuvunjika moyo kwa sababu ya mahali ulipohamishwa. Hawakukomeshi, ila wamekupa nafasi wa kujua wewe ni nani. Haleluya. Kwa hiyo kanisa lazima lijue nafasi ya akili ndani ya kanisa, nafasi ya akili kwenye maisha ya kiroho, nafasi ya akili kwenye maisha ya kimwili. Nimekwambia hapa, hao watu wanapigwa vita kwa sababu akili kwa kadri inavyokuwa bora inakuwa na uwezo wa kuona kesho hata kabla hujafika kesho. Akili na uwezo. Ndio maana ile misamiati ya Kiingereza ya kuforesee, kuforecast. Umekusikia maneno hayo? Kuforesee, kuforecast, kuforesee, kuforecast, manake uwezo wa kuona miaka 5 inayokuja mbele ukiwa leo kifikra, kiakili, na umeona correct kabisa kwa namna ambavyo hata malaika angetumwa kuja kuelekeza juu ya miaka 5 inayokuja mbele, wataona vile vile, atakueleza vile vile ambavyo akili imeona. Mimi ndo maana naambiaga watu na kufundisha elimu ya akili. Akili ambazo Mungu ametuumbia zina uwezo mkubwa kufanya kazi zaidi ya uchawi. Akili ambayo Mungu ametupa ina uwezo mkubwa kufanya kazi vitu vya ajabu zaidi ya uchawi na uganga. Na ndio maana hata nachoongea ikikuzimu anajua nguvu ya akili ambayo Mungu ametuwekea. Shetani haogopi kunena kwa lugha, anaogopa akili zikiwa ziko sahihi na zimealign, zina muunganiko gani na ucho unachoomba. Usifanye mchezo. It's very dangerous. Hallelujah. Mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzako, mnyoshe kidole kichwani, mwambie ninakuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akupe akili bora. Mungu akupe akili bora. Mungu akupe neema na ufunuo wa kujua nafasi ya akili katika maisha yako ya kimwili na ya kiroho, katika jina la Yesu. Kila upinzani unayoinuka kwenye maisha yako kuzuia akili yako isiwe na ubora kiutendaji, ninapinga na kubatilisha, nami na kutangazia kwenye akili yako ya kwamba uko huru sasa, uko huru sasa, uko huru sasa, katika jina la Yesu. Amen. Si umgeukie umwambie asante kwa kuniombea na nimefunguliwa. Mwambie asante kwa kuniombea na nimefunguliwa. Jambo la pili ambalo kanisa nataka lijue, kanisa lazima lijue siri iliyomo ndani ya akili. The secret of the mind. Lazima ijue siri iliyomo ndani ya akili. Unajua, ukisoma uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu, ile designing ya Mungu kwa mwanadamu, moja ya kitu ambacho kimebeba siri nyingi sana ni akili. Kwa sababu kumbuka, akili zote ambazo Mungu aliziweka kwa mwanadamu ni sehemu ya akili zake ambazo alichukua na kuziweka ndani ya mwanadamu. Na ndio maana ile neno tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu, maana mojawapo maana yake to have the same mindset, to have the same thought. Huyu mtu awe na uwezo, awe na akili moja kama ya kwetu, kwa namna ambavyo Awe na uwezo wa kutafsiri vitu kama tunavyotafsiri, awe na uwezo wa kuona vitu kama ninavyoona, awe na uwezo wa kupambanua vitu kama ninavyopambanua, awe na uwezo wa kuamua kitu chochote kwa usahihi, kwa namna ambavyo hata ningekuwa ni mimi Mungu ningekaa kwenye nafasi yake, ningeamua vile vile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Watu hatujajua siri ya akili. Kanisa lazima lijue siri ya akili. Tatu. Kanisa lazima lijue akili isipokuwa bora na isipolindwa nini madhara yake. Akili isipokuwa bora na isipolindwa nini madhara yake? Kwa sababu akili inaboreshwa, kwa sababu ndio emphasis kubwa tunayotembea nayo, kwamba katika nyakati tulizo nazo, moja ya kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kwa bidii, kufanya uwekezaji mkubwa, ni kujiboresha kwenye akili zako, kwa sababu ndio emphasis ya Biblia, emphasis, msisitizo wa Mungu. Amen. Sasa lazima kanisa lijue akili inapokuwa dhaifu, akili inapokuwa sio bora au isipolindwa, nini madhara yake? Kitabu cha Petro wa kwanza. Kitabu cha Petro wa kwanza. Kitabu cha Petro wa kwanza. Kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 4, 6, angalia ubaoni. Anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Anaongelea habari ya nyakati za mwisho. Alafu anasema basi, check emphasis yake, basi iweni na akili. Basi iweni na akili. Alafu mbili anasema mkeshe katika sala. Narudia tena. Anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hiyo mpaka hapo ana address time tulionayo, si ndio? Anajaribu kueleza majira tulionayo ya kwamba tupo kwenye nyakati za mwisho, lakini sio tu nyakati za mwisho, kwa sababu nyakati za mwisho kuna mwanzo wake, kuna kati na kuna mwishoni. Na jana nimewaeleza kwa mujibu wa Biblia rekodi yake, nyakati za mwisho zilianza siku ya Pentekosti kwenye Matendo ya Mitume 2, kwa mujibu wa kitabu cha Yoeli kinavyoeleza. Tuko pamoja. Sasa nyakati za mwisho zilipoanza kusoma pale, ile ndo mwanzo wake. Sasa lazima ujue kama kuna mwanzo, pia kuna kati na pia kuna mwisho. Petro anasema mwisho, maana anaongelea tena mwanzo, anaongelea kati, anaongelea mwisho. Anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Alafu alipotaja hapa akaanza ku advise, kushauri. Yafuatayo yatendeni kazi, kwa sababu ndio aliyobeba msaada wa kuwasaidia kusurvive katika hiyo time. Jambo la kwanza anasema iweni na akili. Ile neno iweni na akili ni ushauri wa nini kifanyike kwenye hiyo time. Tuko pamoja? Anasema iweni na akili. Mbili, anasema mkeshe katika sala. Kwa lugha nyingine anapotaja hivi vitu viwili, iweni na akili, alafu mbili anasema mkeshe katika sala, maana yake vitu hivi lazima viwe balanced. Lazima viwe balanced. Vipawe kipaumbele vyote kwa usawa. Sio uwe na akili ukasahau kuomba, au uombe ukasahau kuwa na akili. Kwa lazima vyote viwe balanced. Jambo la pili, anaposema tuache kuomba na kukesha, kwa sababu hiyo ni shule nyingine, tujadili tuwe na akili. Huyu ndugu Petro anaposema iweni na akili, jambo la kwanza hana maana ya kwamba hatuna akili. Hiyo maana ya kwanza ujue. Kwa hiyo anapokuja kwako, anapoongea na wale wa ndugu wanaomwamini Mungu, anapoongea na ile kanisa kwamba iweni na akili, hana maana kwamba ameona hawana akili. Kwa sababu msisitizo wa ile andiko sio, hautafuti kuonyesha wale watu walikuwa hawana akili. Bwana asifiwe sana. Lakini msisitizo mkubwa anaposema iweni na akili, msisitizo mkubwa ni matumizi ya akili. Ni matumizi ya akili. Maana yake ni kama anasema amkeni, tumieni akili inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ili tuelewe, tuunganishe na hiyo Wakorinto wa kwanza mlango wa 15:34. Korinto wa kwanza mlango wa 15:34. Utakuwa utaelewa maana yake 34 hiyo B A, sorry 34a. Ili uelewe hichi kitu. Anasema tumieni akili kama ipasavyo. Tumieni akili kama ipasavyo.
Tumieni akili kama ipasavyo. Tumieni akili kama ipasavyo. Kule mwanzoni anasema iweni na akili. Paulo anasema tumieni akili kama ipasavyo. Kwa hiyo ukiconnect hapa, naomba nitazame, ukiconnect, ukiunganisha hizo doti ya mistari, unagundua kwamba maana aliyokuwa anamaanisha Petro ni ile maana aliyokuwa anamaanisha Paulo. Eh? Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Petro aliposema wandugu iweni na akili, kwa sababu ili tuelewe maana lazima tujue msisitizo wake nini anaposema tuwe na akili, wakati akili tunazo. Anaposema tuweni na akili, ni akili hizi hizi au zingine nje ya hizi? Kwa unagundua msisitizo wa Petro. Amen. Paulo ameeleza maana ya kusema iweni na akili. Paulo ametufunulia kwa zaidi, anasema tumieni akili kama ipasavyo. Naomba nitazame. Na msisitizo mkubwa pale, tumieni, alafu anasema ipasavyo. Kwanza hawezi akasema tumieni kama watu wanatumia. Inaonesha watu hawatumii akili. Ndio maana nasisitizwa watumie. Hivi naelewa? Hichi ni Kiswahili cha shule ya msingi kabisa. Amen. Hauwezi ukahimizwa tumia kama unatumia. Amen. Lakini agizo la neno tumia linakuwa logical, linakuwa na mantiki, linakuwa na maana kama kuna tatizo la kutotumia akili. Kwa hiyo Paulo anaposema tumieni akili, maana yake tayari anatueleza wale audience, wale watu walikuwa wanaambiwa walikuwa na shida ya matumizi ya akili, wameokoka lakini hawatumii akili. Alafu anaeleza pia staili ya kutumia akili, anasema tumieni akili kama ipasavyo. Ile neno ipasavyo ina maana zaidi ya 10. Nchome chache kutasaidia. Anaposema kama ipasavyo, manake kama inavyotakiwa au ilivyokusudiwa. Maana ya kwanza anaposema kama ipasavyo, manake tumieni akili kama ilivyokusudiwa. Kwa lugha nyingine manake zingatia purpose. Msitoke mnapotumia akili zenu zisiwe nje ya purpose ya akili. Kwa anaposema tumieni kama inavyopasa ipasavyo, manake maana ya kwanza manake tumieni kama ilivyokusudiwa. Mbili, anaposema kama ipasavyo, manake tumieni akili kwa kuzingatia misingi ya kanuni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, mchungaji hapa Mdemi, simuona hii simu, ninampa simu ni mpya, alafu ninampa simu, alafu namsindikiza neno hili kwamba tumia hii simu kama ipasavyo. Unajua maana yake? Neno ile ipasavyo ina maana nyingi, lakini maana mojawapo maana yake zingatia kanuni ya simu. Maana yake pia ipasavyo, maana yake usiingize kwenye maji, itunze, usiongee ukiwa ina chaji huku. Kwa masharti yote yale ipasavyo, ipasavyo ni msisitizo wa kikanuni. Usitoke, usiviolate principle, usiharibu. Kwa maana yake sasa anaposema kama Paulo amesema kama ipasavyo, maana yake inaonyesha kuna watu wanatumia akili isivyopaswa. Na kwa sababu isivyopaswa, the namna unavyotumia akili ndivyo inavyokupa maisha kwa nje. Kwa hiyo shida sio matumizi ya akili, shida ni maisha, matokeo ya matumizi ya akili. Haleluya. Haleluya. Tatu au nne, anasema hivi, kama ipasavyo, tumieni akili kama ipasavyo. Unajua neno kama ipasavyo maana yake utilize effectively. Tumia ipasavyo. Utilize maana yake tumia pasipo kubakiza usichotakiwa kubakiza, tumia chote. Hapo sasa, yani hapo ndo pana changamoto.
Tafiti za madaktari na wana psychology, nilikuwa nasoma hiyo buku inaeleza vitu ajabu sana. Akasema mpaka sasa kwa elimu walionayo, kwa ufahamu waliopata juu ya akili ya mwanadamu, wamegundua kwamba vitu vyote ambavyo vimetendeka, vimefanywa na wanadamu, vimegundulika na wanadamu, vinashangaza wanadamu mpaka sasa. Akili ambayo Mungu aliyotupa, sehemu ya akili iliyotumika na imetengeneza vyote hivyo ni 4%. 96% iko sealed. Yaani 4% ndio imefanya maajabu yote, 96% iko sealed, ambayo wote mnaotazama hapa, wote ninyi, kuna vitu vinasubiriwa na dunia nzima vionekanike. Mmekaa mnawaza tu kupiga vitumbua, mandazi, kufua nguo, kula chipsi, mayai, dagaa wa Mwanza, ndio matumizi makubwa ya akili. Hivi leo niende chooni, nisiende chooni, nioge bila kulala, nisioge, ndio matumizi makubwa ya akili. Mgeukie mwenzako muulize. Muulize tu, hebu nieleze tu matumizi yako ya akili yakoje. Anasemaje? Mtu mmoja, nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mtu mmoja anaitwa Sunday Adelaja, yuko Ukraine. Ni mmoja mtu ambaye ana kanisa kubwa sana kule Ukraine. Kile kitabu kina title kinasema Money Won't Make You Rich, fedha haiwezi kufanya kuwa tajiri. Kuna story akawa ameandika mwe ndani ilinishangaza sana. Alikuwa anaeleza nguvu ya maarifa. Akasema hivi, mtu mmoja alikuwa ameenda dukani kununua ubongo wa watu ambao ndani yake ina muunganiko na akili za kwake ndani. Kwa ameenda kufika pale, akawa anatembeza kwenye zile shelf za ubongo. Akasema hii shilingi ngapi? Akasema hii shelf ni ya ubongo ya mtu ambaye amebuni mambo ya teknolojia ya magari ya kila namna. Hii hapa. Shilingi ngapi? Hii milioni 500 huu ubongo. Sema okay. Akatoka akaenda kwenye shelf nyingine. Na hii shelf akasema hii ni shelf ambao wamebuni silaha za kisasa. Kwa hii milioni 700. Akaenda shelf nyingine. Akasema shelf mnaelewa? Maana hapa nimewacha watu mtaani shelf hawaelewi. Mnaelewa? Haya. Anafika pale shelf anaongeza pengine sema hii ndio ilibuni vitu vya simu, mambo ya simu, mambo ya elektroniki. Kwa huyu hapa, huyu ni milioni 800. Okay? Akaenda mpaka watu wote waliobuni vitu vya aina zote duniani. Hakuna aliyefika mpaka bilioni 1, zaidi milioni 900 amefika. Akafika kwenye ubongo mwingi sana. Huu akasema huu ubongo na kuonea huruma hata kutaja bei yake, sasa kama unaweza kununua. Akamuuliza kuna shida gani? Akasema huu ubongo bei yake ni trilioni, sio milioni, trilioni. Trilioni zaidi ya 500, trilioni 500 ambazo huu ubongo ndo thamani wake. Akamuuliza nini tofauti ya ubongo huu na ubongo huu na ukawa ubongo huu na uthamani mkubwa sana? Akasema huu ubongo kilichofanya iwe na uthamani mkubwa, huu ubongo hujagundua chochote, kwa kuna vitu vingi viko ndani ambavyo dunia haijaona. Haijaona, ambavyo vitamfanya mtu awe, kuna vitu vingi ndani, kuna mabilioni ya watu wanasubiri kuona kilichomo ndani yake. Ndio maana ubongo wako unaenda zaidi ya trillions. Hii nyingine milioni 500, 300, 250 utapata. Lakini huu ni zaidi, hata nilivyokutajia hapa tukiendelea kuongea bei inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu huu ni ubongo ambao hujafunua chochote cha kushangaza, ambaye ni mimi na wewe tunayetazamana hapa. Mgeukie mwenzako mwambie ubongo wako ni wa bei ya juu sana. Lakini kuna watu wanaingia kaburini hivyo hivyo.
Okay, labda niongee jambo ambalo litawafikirisha vitu vingi sana. Kila mwanadamu aliyekuja duniani ana kusudi, inaitwa purpose. Na lile purpose, ile kusudi ni majawabu ya mamilioni ya watu duniani. Unaponyamaza kimya nalo na hautaki kulifunua, unaua watu. Kuna watu leo wamekuwa ni maskini kwa sababu ya kusubiriwa majibu yako. Kuna watu wanakufa kabla wakati wako sababu ya majibu yako. Umenyamaza kimya. Umewahi kufikiri mtu aliyebuni balbu, Thomas Edison, asingebuni balbu, hivi leo tungepata wapi light? Tungewasha moto vijinga. Ndio iwe sehemu ya light ya kamera. Fikiria mtu aliyebuni hii, aliyebuni kamera. Unajua ametoa majibu ya watu. Tupo hapa lakini dunia nzima inatazama muda huu. Maana yake huyu mtu angekubali kukaa kimya na kutopata mahangaiko ya ndani kwamba lazima nibuni namna ya kufanya ili watu wapate hizo network, na hata ule alibuni mambo ya network mtandao, kwamba nafanya fanyaje ili kiunganisha watu wapate kuona, na akaamua kujibweteka tu na kushinda kijiweni na kuishinda kubeti na kucheza kamari, na asifikiri akili zake kutumia. Maana yake hata leo hii watu ambao asingetoona. Sasa unajua jinsi unavyofanya dhambi ya kuua watu. Kwa sababu wewe unafikiri kuua watu, kufanya ukatili kwa watu ni kufanya kivitendo. Ukatili namba moja ambao wanadamu tunaufanya kwa wanadamu wenzetu ni kuwanyima majibu yao ndani yetu. Watu mnakufa, yani nafika wakati unakufa hata mtaa wa pili hawajui kama kuna mtu amekufa. Kwa sababu you are useless. Hakuna kitu kinachofanya watu washtuke. Hakuna kitu kinachofanya watu waseme tupate wapi mtu kama huyu. Mtu mwenye roho bora, mtu mwenye akili bora, mtu aliyebeba msaada kwenye maisha yetu. Tupate wapi mtu kama huyu? Leo hii ni watu wanadamu wachache sana ambao uwepo wao duniani wanadamu wengine wanawasherekea. They are very few. Jiulize wewe mara mbili mara tatu, nani anayekusherekea kwa sababu ya uwepo wako? Kuna watu kwa sababu wamefikia ile potential yao, wamefikia ile purpose, kusudi lake, dunia inawasherekea. Yaani wanasema Mungu ubarikiwe kwa kutuletea mtu huyu. Wanasema matiti uliyonyonya amebarikiwa, tumbo lilokubeba limebarikiwa. Tunafikiaje hapo? Duniani hukuja ili uishi maisha yako, la sivyo Mungu angekubakiza mbinguni. Mungu amekuleta duniani hapa kama problem solver, mtatuzi wa matatizo ya watu. Ndio maana Paulo anasema kubaki katika mwili ni matunda ya kazi. Yaani upo duniani kwa sababu ya kazi. Kama kazi ufanye, huna sababu ya kuwepo duniani. Hakuna mti wa matunda unaozaa kwa ajili yake, unazaa kwa ajili ya wengine. Mungu amekuleta uzae, uwepo hapa duniani. Assignment yako, kazi yako ni zaidi ya kuzaa watoto, zaidi ya kwenda shamba. Na ndio maana kuna tofauti ya mission, vision na ambition. Kuna tofauti ya maneno ya Kiingereza vision na ambition. Unamuuliza mtu, hebu nieleze vision yako, anakueleza mimi vision yangu nataka niwe na nyumba kubwa, niwe na magari makubwa, niwe na kampuni, niwe na mashamba makubwa, niwe na supermarket kubwa, niwe na maduka makubwa. Hiyo sio vision, ni ambition. Ambition ni vitu unavyofanya kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Vision yoyote sio kwa ajili ya manufaa yako, kwa ajili ya kusave purpose ya watu wengine, kusaidia wengine. Wewe unafikiri mimi sipendi kukaa nyumbani Arusha? Kimenileta hapa ni vision. Nimekuja hapa kuwatumikia ninyi. Nimekuja hapa kuwatumikia ninyi, kutumikia. Nachowafundisha mimi sifaidi chochote zaidi ya kuwapa. Na nawapa pasipo kutegemea litani yote wa kwenu. Pasipo kutegemea chochote mtakachonilipa mimi. Lakini angalau ujue ya kwamba Mungu hajakuweka duniani ili uishi kwa ajili yako binafsi. La sivyo, nimesema hivi, ungekuwa una sababu ya kuzaliwa. Haleluya. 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 Haleluya, watoto wa Mungu. Makofi mengi sana kwa Yesu hai.
Makofi mengi sana kwa Yesu aliye hai. Naweza nikaongea hapa mpaka asubuhi. Kama umeelewa umeelewa tu, kama hujaelewa hujaelewa tu. Lakini ukae mara mbili mara tatu tafakari, kwa nini uko duniani? Lakini tafakari ya akili zako. Mchungaji, Mungu atusaidie sana. Hali ya kanisa ni mbaya kwa sababu ya hali ya akili kuwa mbaya. Hivi unafahamu kwamba ni vigumu sana muamini yoyote kutoa sadaka kwa uaminifu kama hali ya akili yake ni mbaya? Hawezi. Hawezi. Kwa sababu aina ya utoaji na bidii ya utoaji na uaminifu wa utoaji wa sadaka unaamuliwa na hali ya akili alionayo, kwenye kuelewa anachoagiza Mungu madhabahuni kwa kupitia vinywa vya watumishi wake, kwenye kupambanua na kutafsiri vizuri, kuelewa maana ya kile kitu kina maana gani. Lakini pia akili inakuwa na uwezo wa kupambanua, nisipotekeleza nitapata hasara gani. Akili ikishindwa kuchakata hizo taarifa, sahau matokeo. Na hata kama atafanya, atafanya kwa kumfurahisha mchungaji. Maana sasa mchungaji amejieleza, wewe amejieleza, amejieleza, jamani jamani, toeni sadaka, toeni sadaka. Kwa hiyo wanamwangalia, sasa ile huruma tu kwamba sasa kibinadamu kwamba sasa mchungaji wetu sasa mnakonyezana, mnakanyana miguu, naomba toe. Wanatoa si kwa sababu ameelewa, wanamuonea huruma mchungaji, maana ametoa mpaka povu mdomoni. Tunatakiwa kuvuka hiyo level. Hicho ni kiwango cha chini sana cha akili. Ili kanisa ili liweze kubadilika, ili liweze kubadilika, linahitaji mabadiliko ya akili. Unajua kanisa kama hili ni rahisi kufanya vitu vingi vikubwa kwa sababu halina mambo mengi. Hili kanisa hamwezi mkashindwa kuweka tiles humu ndani. Hamwezi mkanunua vyombo vizuri na kuweka pangilio vizuri huko ndani, kama ndani mmekusudia. Na haya mambo ni mtu mmoja tu au wawili tu anafanya maamuzi, anaamua tu kufanya maamuzi kuweka alama katika madhabahu ya Mungu. Lakini hayo mambo yanatokea katika mabadiliko ya akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ubora wa kanisa unaamuliwa na ubora wa akili walizonazo waliomo ndani ya kanisa. Narudia tena, ubora wa kanisa katika maeneo yote unaamuliwa na ubora wa akili wa viongozi, ubora wa akili wa walio chini wanaoongoza. Kwa sababu nagundua pia kati ya walio viongozi na walio chini, unagundua kwamba ubora wa akili walizonazo viongozi hauamui pekee matokeo ndani ya kanisa. Lazima kuwepo na muunganiko wa ubora wa Wakristo wa akili. Ule ubora unapokutana ndipo unapolipua kitu. Na hakuna kitu kinachochosha kwenye uongozi. Unakuwa na ubora wa akili wa mawazo, alafu uko unawaongoza watu ambao akili zao hazioni kama unavyoona. Unawaeleza hiki tunapita hapa, ninaona kesho kipita hapa, kesho yetu ipo nzuri. Wanasema haiwezekani mchungaji. Mchungaji alitangulia mwenzako alifanya hivi hivi lakini alifeli. Wewe huwezi. Kwa sababu akili zao zinaona kushindwa zaidi, hazioni kuweza. Na ukiona akili inaona kushindwa zaidi kuliko kuweza, ujue hiyo akili imeingiliwa virus. Kwa sababu akili ambayo Mungu ametuumbia haijawahi kushindwa. Hata Waswahili wanasema penye nia pana njia. Ile neno penye nia pana njia, wanaongelea the power of mind, nguvu ya akili. Akili yote ikinia kitu hakuna. Yani akili ambazo Mungu ametuumbia, usifanye mchezo. Hakuna jambo linaloshindikanika lililowekwa ndani ya uwezo wa maisha yetu. Hakuna. Sasa linachosha sana unapokuwa na watu wengi ambao wamejawa na mtazamo wa kushindwa kuliko kuweza.
Unawaeleza hii kitu kinaenda, sema hapana, hela haitoshi. Kama anatoa zote yeye hivi, hela haitoshi. Ili kanisa nikilitazame, mngeweka vitu vingi sana mpaka watu wa Kasada wangekuja kujifunza hapa. Kuna nini mnafanya fanyaje? Isikupe shida mchungaji, maana kuna wachungaji wengine wakishaona panaanza kupendeza na wanaanza kugombana, naomba nipeleke pale. Alafu anakuhamisha kupeleka mahali pengine ambapo unaanza upya. Maana huo mfumo pia upo. Kuna wachungaji ambao wanasubiri tu mahali panaponona nona, mtu ametengeneza, amekula gharama, ametengeneza, ndo anataka naye aende pale akapelekwe, alafu yule pale ahamishwe. Unajua Mungu ni mwaminifu na anajua hichi kitu manake. Mmoja ya kitu ambacho kinawatesa sana wachungaji ni hicho. Anakula gharama kuliweka kanisa. Muda mwingine hata yale maono hajaisha. Mifumo ya kanisa anasema uondoke. Hata waulizi kuna vitu vyote ambavyo umalizie hapa vitu vikae. Wanaondoka tu, wanaondoa tu. Kwa sababu ya mifumo. Alafu bahati nzuri sasa iwe hayo amekuja anajua huyu mtu alikanyagaje na ameishia wapi na nini cha kuendeleza. Akija anabomoa chote anaanza kitu kipya tena. Kwa unakuta ninyi ambao mpo permanent mnakuwa na wakati mgumu sana kuinua, kwa sababu ile mtiririko wa kuwaza wa wanaopokezana haupo. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tuna kazi kubwa sana. Hivi ninavyoongea naongea kwa upana zaidi ya kanisa. Naongea hata maisha yako ya ndoa, maisha yako ya uchumi, maisha yako ya familia, mipango yako ya miradi ulionayo. Vitu haviendi hewani hewani, lazima hapa pakae vizuri. Uwe na akili bora, uwe na akili yenye nguvu, uwe na akili yenye upana. Uone vitu kwa mapana. Ukiongea vitu ongea kwa mapana. Ukiamua kufanya vitu fanya vitu kwa mapana. Haleluya. Naomba tusimame. Haya. Nifuate maneno haya kwa imani. Baada ya hapo tenda mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako ulionipa ya kuhudhuria katika darasa hili. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nisaidie kuelewa vizuri, kuelewa vizuri nia unayotaka kwenye akili zangu, namna unavyotaka mimi niwe kwenye maisha ya kimwili na maisha ya kiroho kwa kutumia akili zangu. Roho Mtakatifu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe kwa jambo lolote nililolifanya, nililolinena, nililoliwaza likasababisha kufungua malango ya ufalme wa giza kupata uhalali kuingia ndani yangu na kuharibu mfumo wangu wa kuwaza, mfumo wangu wa kufikiri. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote ya kichawi, ya kiganga, ufalme wa giza walioyanena kinyume na akili zangu, na akili zangu, ili kuniharibu mfumo wangu wa kuwaza, ili kuharibu matokeo ya maisha yangu, kwa mamlaka na nguvu ya damu ya Yesu, ninafuta hayo maneno yao, ninafuta hayo maneno yao, ninafuta hayo maneno yao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninatangaza maneno mapya ya kwamba nitastawi, nitaongezeka, akili zangu ni bora, zina nguvu, zina uwezo kwa jina la Yesu. Akili zangu hazitazaa mapooza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Pako natazama kwenye mtandao, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, jiombee, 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 jiombee akili zako, jiombee akili zako. Mungu amesema na wewe vitu vingi sana juu ya akili. Mungu amesema na wewe juu vitu vingi sana juu ya akili. Jiombee akili zako, jiombee akili zako, jiombee ufahamu wako, jiombee ufahamu wako.
Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana. Jiombee akili zako, jiombee ufahamu wako, jiombee ufahamu wako. Roho Mtakatifu, ninakusihi katika jina la Yesu. Walioko hapa, tazama kwa njia ya mtandao, ninawaombea akili zao, ninawaombea akili zao, ninawaombea ufahamu wao, ninawaombea ufahamu wao. Wasaidie Yesu, wasaidie Kristo, wasaidie Mwalimu, wasaidie mwenye nguvu. Rapashanda, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna power ya Mungu iko mahali hapa kwa ajili ya kuuisha akili zetu, kwa ajili ya kuuisha akili zetu. Akili zetu zikibadilika, zitabadilisha mpaka uchumi wetu. Uchumi wetu utabadilika. Akili zetu zikipanuka, uchumi wetu utapanuka, ndoa yetu itapanuka, itakuwa bora. Akili zetu zikiwa bora, ndoa zetu zitakuwa bora, uzao wetu utakuwa bora, afya yetu itakuwa bora, mpaka huduma yetu itakuwa bora. Rapashanda rabakora lekrapasoya kata leprakasila mando lekapatola basia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu, lisaidie kanisa lako, lisaidie kanisa lako, lisaidie kanisa lako, lisaidie kanisa lako. We are too weak, ni wadhaifu mno kwenye akili, thinking capacity yetu, reasoning capacity yetu, uwezo wa kuona na kujenga hoja umekuwa ni mdogo. Rapashanda, hatuwezi kuthink vitu critically, hatuwezi kutazama vitu katika ubora wa akili. Ramashanda repakanto repashanda rekasia repakato repakandora basia remashanda. Ninakusii Yesu, ninakusii Roho Mtakatifu, huisha akili zetu, huisha akili zetu, huisha akili zetu, huisha akili zetu. Tufanye kuwa watumishi bora, tufanye kuwa manabii bora, tufanye kuwa mitume bora, tufanye kuwa wachungaji bora, tufanye kuwa walimu bora, tufanye kuwa wainjilisti bora, tufanye kuwa waimbaji bora, tufanye kuwa wazee wa kanisa bora, tufanye kuwa makatekista bora, tufanye kuwa maparishweka bora, nifanye kuwa wakristo bora. Erebo shalabakanto, kwa damu ya mwana kondoo Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, badilisha akili zetu, boresha akili zetu, tufanye ili tuwe wafanya biashara bora, tuwe wafanya biashara bora, tuwe wafanya kazi bora kwenye makampuni na mataasisi na wizara, tuwe watu bora. Repakando Yesu, na kuomba Kristo, tuwe viongozi bora serikalini. Ramashanda, kwa damu ya Yesu Kristo, tusaidie Yesu, tuwe wazazi bora, maana hatuwezi kuwa wazazi bora kama akili zetu ziko chini. Rapashanda rabakora repakanda rabakoko, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo neema. Ninakuombea neema ya akili. Pokea huo upako wa akili. Pokea akili zako zifunguke, akili zako zifunguke, ufahamu wako ufunguke, ufahamu wako ufunguke, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu aliye hai, tusaidie. Msaidie mama huyu, msaidie kijana huyu, msaidie baba huyu na binti huyu, msaidie mzee huyu. Tusaidie Yesu, hatuwezi bila wewe. Tufanye kuwa na akili bora, tusaidie katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi mengi sana kwa Yesu aliye hai.